Pete Chiriku, naomba unipitishe juu ya haya maji bila kuzama wala kupatwa na shida yoyote.
Mchungaji mchawi.
Mungu nisaidie. Nyumba yangu imerejea na kila kitu kipo sawa, lakini huyu mtumishi nikiendelea kucheka naye atakuja kunizuru zaidi.
Mwasi, nimerudi. Kila adui yangu aliyekuwa anasimama mbele yangu na kunipiga vita mimi, kamwambieni haniwezi tena kwa chochote, sio kwa uchawi wala sio kwa neno la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nguvu nilizonazo sasa hivi hamna kiumbe yoyote chini ya hii dunia anaweza akazimiliki, bali ni mimi peke yangu Mwasi.
Sasa acha nimuonyeshe ukuu wa Mungu na nguvu ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa kubwa kuliko nguvu yoyote. Mimi na uwezo wa kupoteza nyumba zake na siweze kuzirudisha kabisa, akafilisika na akapotea kwenye taswira ya dunia hii. Huyu amezidisha, kama ameanza kuingia hadi nyumbani kwangu, hili ni tatizo. Acha nimtafutie tiba. Etumalikasha.
Acheni niwaonyeshe uwezo wangu, ndipo mtakapogundua kuwa uchawi una nguvu. Wanakijiji, mjipange. Mkinikela nitakausha vyanzo vyote vya maji, halafu mfe kwa kiu ya maji.
Natamani nikupe pole, lakini jeuri yako ndio imekuponza. Nilikwambia mimi ni unstoppable. Hakuna kiumbe yoyote wa kuweza kunizuia mimi napoamua jambo langu. Angalia sasa. Sasa wewe utakuwa fundisho kwa wote ambao wanafuatilia maisha yangu. So unajifanya una imani. Sasa ngoja nikutupe dunia ya saba ili ukakutane na pepo. Kaionyeshe hiyo imani ulionayo ili kushindana na hao pepo wabaya. Na kama ukiendelea na imani yako huko dunia ya saba, hao pepo wabaya watakufanya kitu kibaya. Hii tu ni fundisho kwako. Lakini kama ukikubali kubadilika na kumfata Mungu ninayemwabudu mimi, nitakuja kukuokoa baadaye. Sina cha kukusaidia. Jeuri yako ndio imekuponza. Kaforomondo ngongoro wewe. Dawa ya jeuri kiburi. Kiburi ni jeuri. Toroka salama.
Dada, hii ndo sehemu yangu ya kufanyia mazoezi. Umeiona?
Ni pazuri, pana hewa nzuri.
Sawa. Huu ndo muda sahihi wa mimi kuanza mazoezi. Acha nianze.
Sawa, nakusubiri.
Dada, mbona sielewi? Kila nikitaka kucontrol nguvu zangu nashindwa. Au nimepatwa na nini?
Mdogo wangu Chiliko, labda kwa sababu ya hii situation tuliopitia hapa katikati itakuwa ni uchovu tu. Jaribu tena. Sawa, try.
Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi. Yeah.
Hii lazima iwe fundisho. Leo nimeanza na wewe. Anayefuata ni nabii. Mimi nitapambana na yoyote anayetaka kufelisha plani zangu, kwa sababu plani zangu mimi ni kuwa tajiri mkubwa sana katika ulimwengu huu. Najua nilikotoka, kwa sipendi mtu anirudishe nilikotoka. Nina imani na Mungu ninayemtumikia, kwa sababu mimi ndiye niliyemchagua.
Anawatoa kafara ndugu mchungaji mchawi, mchungaji wafanikiwe,
Leo ni siku njema sana kwangu, kwa sababu nimeweza kumdhibiti adui aliyekuwa anasumbua maisha yangu. Halafu leo hii hii ndo nimekutana na mwanangu kipenzi, my son. Nimekuahidi nakuja. Baba yako nakuja.
Dada, kuna kitu hakipo sawa.
Nyie vyura wadogo wadogo, mnafanya nini hapa? Nawauliza, na nyumbani mmemwacha nani? Au mnataka mimi niibe vitu vyangu, si ndio?
Hapana mama mdogo, tulikuja tu kupungwa upepo, sio kwa nia mbaya.
Mlikuja kupungwa upepo. Kwa hiyo nyumbani kuna baridi, si ndio? Halafu mnadhani mimi ni mtoto? Mimi ni mtu mzima. Na kingine tu, labda tu niwatoe wasiwasi. Hapa napajua. Napajua vizuri sana. Na wewe Najua unajua hapa huwa unakuja kufanya nini. Halafu na wewe. Halafu wewe. Mbona napenda sana kunipita kwenye mdomo wangu? Una tatizo gani? Wewe. Nifuate nyuma yangu. Twende.
Binti, ninajua unachokitafuta, lakini hiki kitu unachokifanya ni hatari sana kwako. Tulishaidiana mimi na nyinyi kuwa inatakiwa tumuigizie mjomba wako na asifahamu kama upo huru. Sasa unavyotembea peke yako njiani na unavyoonyesha kuwa upo huru na mjomba wako ingali unajua yupo hapa duniani, unafikiri atakufanya kitu gani? Sawa, huyo unayemtafuta wakati anatoka alikuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Hapana, ametoka hivyo hivyo na akaniambia hatochelewa, lakini nashangaa hadi muda huu bado hajarudi.
Hilo ni kosa, kosa kubwa sana amefanya.
Sidhani kama tuna miadi ya kukutana leo. Kuna jipya gani tena?
Nelson, ni haki yangu kukufuata wewe na ni haki yangu kuja kwenye maisha yako kila wakati, kwa sababu wewe bado tunakudai vitu vingi sana. Bila shaka mtoto wako umempata na ni mtoto wako wa damu. Sasa basi, kilichonileta duniani ni kitu kidogo tu. Tunamtaka huyo mtoto kama kafara yako, kwa sababu una madeni mengi sana na sisi, na una siku hujatoa kafara zetu, Sasa ili uweze kulipa hizo kafara, tunamhitaji mtoto wako wa damu.
Nisikilize nikwambie kuhusu mtoto wangu. Hapana, ndio kwanza nimempata na siku chache, alafu tayari leo tunamweka kwenye maagano. Mimi hilo hapana kwa kweli.
Nelson, huu sio muda wa kulaumu wala kukataa. Umeshachelewa na ulikubali kwa ridhaa yako na ukaingia makubaliano na sisi. Kwa nini uanze kuwa na wasiwasi? Huyo mtoto ni mali yetu, utake ustake, lazima tutamchukua. Nakupa dakika 10 Nelson, mtoe kwa ridhaa yako. Ikishindikana, nitakuja kumchukua kwa mikono yangu, kwa sababu siruhusi kutoka huku duniani pasipo huyo mtoto. Lazima nimchukue nimpeleke kwa wakuu, akawe chakula chao kwa usiku wa leo. Nelson, kafara ni haki ya kila mwanachama na ni haki yako wewe mwenyewe. Ili uweze kuzimiliki hizo mali zako, lazima umtoe mtoto wako, la sivyo hamna kitu utakachokimiliki.
Huyu mama, hisia zangu zinaniambia akiamka hapa atakuwa na hasira. Ngoja nisubiri akiamka nione atafanya nini, lakini si awe mvumilivu tu. Hii ni bustani ya mwisho, tunafika kijijini. Kwa nini asivumilie tufike, tumebakiza kidogo.
Nisikilize we mtoto. Naona sasa umeanza kunizoea. Naomba unipeleke nyumbani kwangu. Huko unaposema kijijini kwetu mimi sipajui. Na hatufiki tu. Maana kila saa tu tunaishia vichakani. Kila saa tunaishia vichakani. Hicho kijiji kiko wapi? Alafu mimi nina njaa bwana. Naomba nirudishe nyumbani niende nikapike nile. Alafu nyumbani kuna kaka zangu wananisubiri. Kwa hiyo naomba nirudishe nyumbani tafadhali. Na ukiendelea kunifanyia hivi nitakuzaba makofi wewe. Hi, unanicheka? Yaani mimi naongea unacheka. Kumbe ni kajinga eh?
Yaani mama wewe hauwezi kutoka huku pasipo kufika kijijini. Lazima tufike ulipozaliwa na unikumbuke mimi mtoto wako. Aya, twende kijijini sasa kwa sababu tumefika.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Na amemdhihirishia yule mtu kuwa alikuwa na imani ndogo. Ninajua kinachoendelea kwenye maisha yake, lakini Mungu wetu hashindwi hata siku moja. Nitamuomba usiku na mchana ili anipe nguvu za kwenda kumtoa alikofungiwa na nimrudishe kwenye maisha yake ya kila siku. Sasa nisikilize kwa umakini binti. Rudi nyumbani, mimi nalifanyia kazi, na inatakiwa uishi kwa tahadhari sana na yule mjomba wako, usije ukarudi kwenye maisha uliyokuwa unaishi mwanzo. Kama mjomba wako akibahatika kujua wewe upo huru, unadhani atakuacha salama? Atakufanyia kitu kibaya, si ndio? Sasa kuwa makini, sipendi unavyozurura peke yako hivi. Aya, rudi nyumbani, mimi nitalifanyia kazi. Imali mosi etumali kasha.
Siku zote ukiwa unapambana na mtu anayetumia nguvu za shetani, kuna muda inatakiwa umpe nafasi ili uje umdhihirishie ukuu wa Mwenyezi Mungu na umdhihirishie kuwa Mungu ana nguvu kuliko kiumbe chochote. Najua Mungu wangu hashindwi na nitaishinda hii vita na hamna kitu kitakachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mchungaji Nelson, nitakubadilisha na hakika ipo siku utafuata ninachokiamini. Tumwamini sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Etumalikasha.
Hapana, sidhani kama mko sawa. Sifikiri kabisa kama mko sawa. Nimehangaika kwa muda mrefu kumtafuta mwanangu, halafu leo nakuja kumpata, mnamweka tena kwenye maagano yenu. Nisingempata ingekuwaje? Hii hapana. Nampenda sana mwanangu, na huyu nimemweka target kuwa mlisi wa mali zangu.
Nelson, utajiri ni gharama. Nakupa dakika 10. Zikiisha, kitakachofuata ni maumivu kwenye maisha yako. Na kutakia utendaji mwema.
Sasa hiki ni chama gani? Mwanzo aliniambia, wakanibembeleza tu vizuri, watanipa utajiri, watanipa mali, watanipa mafanikio. Nauliza, hiki ni chama gani? Ni chama gani? Sawa sawa, chama kimenipa mali, sikatai, lakini nauliza ni chama gani? Hakinipi hata muda wa kupumzika, ni relax angalau nile hizo pesa basi, nile hayo mafanikio, nikae. Hapana. Nauliza tena, Ni chama gani? Nimekuwa kuhangaika usiku kucha, likiisha hili linakuja hili. Ni chama gani sasa? Mbona si enjoy hata huo utajiri wenyewe? Nimehangaika kumtafuta mwanangu, nimempata mwanangu, nimweke sehemu ya maisha yangu, halafu mnamtaka. No, haiwezi kuwa. Na mimi napambana kwa gharama zangu, vyovyote mtakavyoamua. Hapana, hapana, siwezi kukubali. Nampenda mwanangu, nampenda mwanangu, nampenda mwanangu, nampenda. Unadhani kuna kitu kitafanikiwa kwenye maisha yako ingali mimi nikiwa hapa duniani? Mwasi, nilikuonya na nikakwambia umrudie Mwenyezi Mungu kwa ridhaa yako. Nilikupa adhabu na baadaye nikakuondolea ili kusudi ujifunze na umrudie Mwenyezi Mungu. Lakini wewe umeenda kinyume na makubaliano yetu. Nilivyokuacha huru ukarudi tena kwa mashetani wenzako. Na mbaya zaidi, umeingia hadi kwa kijana wangu na umempokonya nguvu zake.
Leo sitokuacha salama Mwasi. Nitakufunza namna ya kumwamini Mwenyezi Mungu na si hao mashetani unaowaamini.
Nisikilize kwa makini wewe. Sio kila anayevaa vazi jeupe ni malaika. Wengine ni wauza bucha. Huenda na wewe ni miongoni mwa hao wauza bucha. Mimi hapa ni moto wa kuotea mbali. Sasa nataka nikuonyeshe kuwa Mwasi nimekuja kivingine.
Samanini, nimewaiteni hapa kwa mazungumzo machache. Kuna kitu natakiwa mnisaidie kujua. Ilikuwa kuwaje mpaka mke wangu akaondoka mle ndani? Eti Bwashe, ilikuwaje? Maana wakati mimi naondoka nilimwacha mke wangu akiwa salama pale nyumbani. Lakini cha kustaajabisha, siku narudi nikawakuta nyinyi mle ndani. Alafu kingine, kuna vitu ndani kwangu vimepotea. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba mnieleze kwa kina ilikuwa kuwaje na mpaka mke wangu akaondoka.
Shemeji, kwa kweli swala la dada kupotea limekuwa na sintofahamu sana kwenye vichwa vyetu, ila inaweza nikaelezea kwa ufupi. Tulikuwa ndani tumekaa, mimi na ndugu yangu hapa, akiwepo na dada. Muda kidogo dada kaingia ndani, yani chumbani kwake. Alivyotoka, alitoka na kibegi fulani hivi cha kuning'iniza. Sasa kwa upande wake alielezea kwamba kile kibegi alikitoa uvunguni, japo hakujua mle ndani kuna kitu gani. Kwa hiyo aliamua kifungue ili ajue kuna nini humo ndani. Ndipo hapo matatizo alianzia.
Ndio, ni kweli mzee, tena kilitusumbua sana. Yaani kiufupi, kwenye ile nyumba mauzauza yalikuwa ni ya kutosha. Chanzo cha dada kuondoka ni kile kibegi. Kiukweli tulibaki na hofu sana kwenye ile nyumba, tuliishi bila amani. Chanzo ni kibegi. Alafu kulikuwa kama kuna mdoli mle kwenye kibegi, na ulikuwa unalia mdoli, na ulivyokuwa unalia sauti ikitokea tumboni, tulibaki tukiwa tuna hofu sana, mimi pamoja na ndugu yangu.
Watu kama nyinyi, dawa yenu ni ndogo, ni kuwaonyesha tu Mwenyezi Mungu anatenda kuliko mashetani wenzenu. Mungu nisaidie.
Simama. Shetani mkubwa wewe. Ili fundisho la leo, sidhani kama utarudi kwenye ushetani wako, na ukirudi sitokusamehe. Ee Mwenyezi Mungu, mmiliki halali wa hizi nguvu ni Chiriku. Naomba uzirejeshe nguvu zake kwenye mwili wake, kwa sababu huyu ulimtengeneza special kwa ajili ya kusaidia wanyonge na wanaoteseka na wanaoonewa na mashetani hapa duniani. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Amka Chiriku kutoka uliko. Aya, amka.
Poleni sana, lakini wala msijali, kila kitu kipo sawa. Washe, ninaomba uniache kidogo niongee na Maisani.
Basi sawa shemeji.
Mwanangu, unajua kuna muda mpaka nakuonea aibu, lakini unapaswa tu kunielewa baba yako. Sikuwa na nia mbaya mimi kukuacha kijijini, wala sikuwa na nia mbaya kumtelekeza babu yako kule kijijini, lakini ni mazingira tu yalilazimisha. Wewe ni mtoto wa kiume, ukikua utajua haya nayoyazungumza.
Nelson, naona unaendelea kufurahia maisha na mtoto wako. Umesahau kuwa nimekupa kazi ya kufanya. Kwa nini haumuui? Au hebu fanya kazi yetu Nelson.
Nimesema mniache. Kwa nini unaendelea kunifatafata? Kama kuna uwezekano mimi nitakuja niongee na huyo mkuu. Haiwezekani mimi mwanangu nimpate leo leo alafu nimpoteze leo leo.
Mzee, shida nini?
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Sawaleko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana, haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.